Itakuwa party ambayo itakuwa everywhere, mkoani, mashinani.
Everywhere. Everywhere.
Wewe mwenyewe utakuwa kinara wa.
Kinara, lakini of course niko na washikaji wangu ambao sio tu kwamba naifanya peke yangu, lakini sa mimi ndio mwenyekiti. Yeah.
Ishara ya chama itakuwa ni?
Ishara ya chama ni nani? Mikono miwili, alafu kuna pingu ambayo hiyo chain imekatika.
Naam.
Kwa hiyo sasa hiyo ishara ni kwamba kuna pingu, alafu chain sasa inajaribu kukatwa, ambayo inamaanisha kwamba you see kama design maGen Z kwa mfano, maGen Z wametuonyesha kwamba wao wamevunja nini?
Ah, okay.
Ukabila. MaGen Z wamevunja ukabila, unaona. Kwa hiyo kwenye maandamano ambayo maGen Z walifanya, walionyesha kwamba hawakujali kwamba wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mkenya, wewe ni kabila gani. Unaona, wao walionyesha kwamba tu wako na umoja, unaelewa. Kwa hiyo sasa kwenye kitu kama hichi chama au kwenye uchaguzi unaofuata kutakuwa kuna ukabila for real, ile kusema kweli, kwa sababu mtu yote ambaye ana miaka 16 saizi, wakati wa kupiga kura ukifika atakuwa tayari kwenye miaka 18.
2027. Naam. True.
Kwa hiyo sasa chama Mabadiliko Busara, that's where we come in. Every move is calculated. Na unajua kitu kimoja ambacho watu wananishangaza ni ile bro.
Okay. Siwezi kuacha bila kukuuliza mambo ya siasa. Prezzo CMB, President already uko na title. Unaonaje mambo ya 2027? Still you have the dream to vie for the presidential seat?
Yeah, 2027 kwa majaliwa, kila kitu, kila kitu yani tunamwachia Mungu, lakini unajua Mungu pia alisema kwamba jisaidie ndio atakusaidia. Kwa hiyo mi nimejisaidia, mi nilienda nikafungua chama changu mi mwenyewe. As time goes by, kila mtu atakuja kujua, lakini kitu ambacho naweza kukwambia saizi ni jina la chama changu ni Chama Mabadiliko Busara.
Chama Mabadiliko Busara, hiyo ni CMB.
Busara. Yeah. Moja ambacho watu wananishangaza ni ile kuna watu wanataka, mtu anaweza kupata mtu yuko na bonge la idea, lakini anaogopa kuifanya, manake anaogopa kwamba watu watanifikiria fikiria mimi vipi, unaona. Na huko hawezi kujua kwa sababu success is on the other side of fear.
True.
So moving forward, look out for the Chama Mabadiliko Busara, unaelewa, like we're going in strong, bro.
Strong. Mbona haswa uliamua kufungua chama yako?
And kwa sababu unajua mi singependa kufata ukumbu.
Itakuwa party ambayo itakuwa everywhere, mkoani, mashinani.
Everywhere, everywhere.
Wewe mwenyewe utakuwa kinara wa.
Kinara, lakini of course niko na washikaji wangu ambao sio tu kwamba naifanya peke yangu, lakini sa mimi ndio mwenyekiti. Yeah.
Ishara ya chama itakuwa ni?
Ishara ya chama ni nani? Mikono miwili, alafu kuna pingu ambayo hiyo chain imekatika.
Naam.
Kwa hiyo sasa hiyo ishara ni kwamba kuna pingu, alafu chain sasa inajaribu kukatwa, ambayo inamaanisha kwamba you see kama design maGen Z kwa mfano, maGen Z wametuonyesha kwamba wao wamevunja nini?
Ah, okay.
Ukabila. Moja ambacho watu wananishangaza ni ile kuna watu wanataka, mtu anaweza kupata mtu yuko na bonge la idea, lakini anaogopa kuifanya, manake anaogopa kwamba watu watanifikiria fikiria mimi vipi, unaona. Na huko hawezi kujua kwa sababu success is on the other side of fear.
True.
So moving forward, look out for the Chama Mabadiliko Busara, unaelewa, like we're going in strong, bro.
Strong. Mbona haswa uliamua kufungua chama yako?
And kwa sababu unajua mi singependa kufata ukumbu bro.
Siwezi kuacha bila kukuuliza mambo ya siasa. Prezzo CMB, President already uko na title. Unaonaje mambo ya 2027? Still you have the dream to vie for the presidential seat?
Yeah, 2027 kwa majaliwa, kila kitu, kila kitu yani tunamwachia Mungu, lakini unajua Mungu pia alisema kwamba jisaidie ndio atakusaidia. Kwa hiyo mi nimejisaidia, mi nilienda nikafungua chama changu mi mwenyewe.
As time goes by, kila mtu atakuja kujua, lakini kitu ambacho naweza kukwambia saizi ni jina la chama changu ni Chama Mabadiliko Busara.
Chama Mabadiliko Busara, hiyo ni CMB.
Yeah. Ma Gen Z wamevunja ukabila, unaona. Kwa hiyo kwenye maandamano ambayo ma Gen Z walifanya, walionyesha kwamba hawakujali kwamba wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mkenya, wewe ni kabila gani. Unaona, wao walionyesha kwamba tu wako na umoja, unaelewa? Kwa hiyo sasa kwenye kitu kama hichi chama au kwenye uchaguzi wa unaofuata kutakuwa kuna ukabila for real, ile kusema kweli, kwa sababu mtu yote ambaye ana miaka 16 saizi, wakati wa kupiga kura ukifika atakuwa tayari kwenye miaka 18.
2027. True.
Kwa hiyo sasa Chama Mabadiliko Busara, that's where we come in. Every move is calculated. Na unajua kitu kimoja ambacho watu wananishangaza ni ile